Mapenzi na mahaba makubwa kwa mbunge wao. Mheshimiwa mbunge, mmefanya mengi kwenye kijiji cha Mlandala, mmefanya mengi pia kwenye kata hii ya Mwaru. Hatuna cha kukulipa, lakini kwa machache haya tunajaribu kujitahidi kulipa fadhila kwa wema wako. Mheshimiwa mbunge, 2025 ulitukopesha imani, ukatuambia unaenda kututumikia. Miaka 5 tumeona kazi uliyoifanya. Umewatua kina mama ndoo za maji, umetuunganisha na kata zingine barabara. Mheshimiwa, umetuletea zahanati toka dunia imeumbwa na Mungu. Mlandala haikuwahi kuwa na zahanati, sasa tunayo zahanati. Lakini changamoto iliyopo Mheshimiwa mbunge, kuna operesheni ambayo tulishaanza nayo ya okoa maisha ya mama na mtoto kwa kujenga nyumba za daktari. Wadau wa maendeleo walifanya jitihada za kutuletea simenti. Tumefyatua matofali 1500 yako saiti, lakini tumekwama kuendeleza hapa tulikotoka. Mheshimiwa, Wanamlandala wanakuomba, wanatambua wema wako, wanatambua uwezo wako, wanakuomba Mheshimiwa uwasaidie wapate nyumba za madaktari. Zahanati hii inahudumia watu kutoka KAUGWRI, inahudumia watu kutoka MDUGUNYU, inahudumia kutoka kitongoji jirani cha Winduwindu, Iluilo, hata Mbugizi pia mheshimiwa wanakuja, na kijiji jirani cha Pacha wako pia wanakuja kupata huduma. Si wote wanayejua madaktari wanaishi wapi, wanapofika pale wanapata adha, wawapate wapi madaktari? Na mwisho mgonjwa hata kama alikuwa aokolewe kwa kupatiwa matibabu haraka, anachelewa kwa sababu hawajui. Niombe mheshimiwa, tushike mkono katika hili. Ndugu mbunge, Oktoba 4 tulianza kuonesha imani na mapenzi ya yale ambayo wewe umekuwa ukitutendea kata ya Mwaru na kijiji cha Mlandala. Lakini Oktoba 29 tunakwenda kumaliza kazi mapema. CCM oye! Na kwa haya ambayo umekuwa ukitutendea kata ya Mwaru na kijiji cha Mlandala, hatukuachi mpaka useme mwenyewe unaacha. Mheshimiwa Mbingo, tunakupenda, una majukumu mengi, lakini endelea kuja Mlandala. Karibu sana kwa mara nyingine. Mungu akubariki sana.
Mheshimiwa mgombea Ebariki Kingu, unapewa mbuzi kwa ajili ya upendo kama ulivyosemwa. Huyu ni mwenyekiti wa kijiji wakiambatana na mwenyekiti wa kijiji cha Mduguu na mwenyekiti kitongoji, wamekupa zawadi hiyo ukapata kitoweo na mama nyumbani. Lakini mheshimiwa mbunge, kwa heshima kubwa, kwa sababu unatembea na pacha wako Mwanga, naye atapata zawadi ya kuku kwa heshima. Basi hicho ni kitoweo, akifika nyumbani angalau ajue alikuwa kazini. Mwanga hiyo kumbukumbu, Mwanga hiyo kumbukumbu, kwa sababu